Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba HARMONIZE aliweza kukutana na DIAMOND Platnumz kule Zanzibar katika zile tuzo za Trace, na moja ya kitu ambacho kiliweza kuwashangaza mashabiki ni kumuona HARMONIZE akikaribiana na DIAMOND na kushikana mikono, kitu ambacho kiliweza kuibua hisia za mashabiki. Na moja ya mtu ambaye ni wa karibu kabisa na DIAMOND Platnumz, hapa anazungumzia JUMALOKOLE, aliweza kuzungumzia swala hilo na kufurahia kile kitendo ambacho walifanyiwa HARMONIZE. Kama unakumbuka, HARMONIZE alikuwa katika record label ya Wasafi ikisimamiwa na DIAMOND Platnumz. Alikuwa ni msanii pale Wasafi akiambatana pamoja na Rayvanny na wasanii wengine, lakini baada ya kutoka katika record label ya Wasafi inaonekana kumekuwepo na uadui baina ya Wasafi pamoja na Konde Gang. Manake HARMONIZE pamoja na Wasafi wamekuwa katika mgogoro wa muda mrefu sana. Sasa lolote likiwa linatokea, inaonekana kabisa kwamba wengi wanafurahia, pengine labda pengine dharau au kejeli pengine mkuta HARMONIZE wanakuwa wakifurahia sana. Hata sakata la Kajala tunaona kwa upande wa JUMALOKOLE ameonekana kufurahia zaidi na kusema kwamba HARMONIZE hawezi kurudiana na Kajala. Kumbuka aliweza kupigwa na kina Stani Bakola kwa kitendo chake cha kuleta bango katika press ambayo watu wamefanya mashabiki wa HARMONIZE kwa ajili ya kuweza kumrudisha Kajala. Sasa JUMALOKOLE akasema kwamba ile video ikimuonyesha DIAMOND pamoja na HARMONIZE wakishikana mikono, akaandika "Hey, kumbe ndio ilivyokuwaga hivi huko Zanzibar. Huyu bodyguard aliwaza nini?" Yani manake na kumalizia kwa kicheko kwamba alifurahia bodyguard ni kama alikuwa anataka kumzuia HARMONIZE. Kwa nini anataka amzuie HARMONIZE wakati HARMONIZE anafahamiana na DIAMOND? Ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba alipewa statement kwamba inabidi mwachie huyo mshikaji niweze kusalimiana naye, wala haina haja ya kuweza kumzuia kwa sababu pengine mentality ya bodyguard ilikuwa ni kwamba ni kumzuia HARMONIZE asimsogelee DIAMOND, pengine linaweza likatokea so kwa sababu ingeweza kuleta pengine kama ongeza kupigana au vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo, bali bodyguard aliamriwa kumpisha HARMONIZE na kuweza kusalimiana na DIAMOND Platnumz. Sasa kauli ya JUMALOKOLE imeweza kuleta tafrani na pia wengi wamekuja na kusema kwamba hili jambo linaonekana limekuwa la tofauti kidogo. Wengi hawakudhania kuona siku moja DIAMOND angeweza kumposti HARMONIZE. Maoni ya mashabiki, mmoja kaandika alikuwa anampisha tatizo una macho ya kimbea. Wamesema watu wakipatana ameshaanza chokochoko, sijui mkoje. Manake kupatana kwa DIAMOND pamoja na HARMONIZE inaonekana kuwa ni shida kwa machao, kwa sababu wanaiona hiyo kama kwao inaweza ikaleta shida, kwa sababu ndio ugali ambao wanaotegemea kuweza kupata pesa. Mmoja akasema huyu aliyekuwa kwenye kitengo cha anyway, mwingine sema haja mzuri alikuwa anasogea akae kwa pembeni ndo wakagongana, ndo maana akampisha alivyogundua. Mmoja akasema bodyguard mshamba tu huyu, anamzuiaje Makonde. Mmoja akasema kwamba akasema huyo kwani si ndio aliambiwa nipe mkono tushindane au sasa hivi haina tatizo. Msema tuliambiwa Konde hawezi kwa Mondi, ona sasa kaamua kushusha silaha chini. Yaani sema Konde siku hizi kawa humble sana. Mmoja akasema hiyo ndio maana halisi ya maji. Mmoja akasema unajua wakati mwingine ili kufanikiwa inabidi uwe mjinga. Mimi HARMONIZE namuelewa sana. Hana moyo wa kuhifadhi chuki, utaweka mangapi moyoni, vitu vingine vinatokea na maisha yanaendelea. Mnamwona mjinga lakini anajitengenezea nafasi mbele ya watu, hata kwa Mwenyezi Mungu vinyongo sio vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni statement ya mashabiki. Una maoni gani? Ndosha maoni yako kisha na subscribe.